Sema hiyo familia yako hiyo, ndugu yangu, kuwa makini nayo.
Wewe achana na wakwe zangu bwana, twende.
Nini wewe?
Ninamuonea huruma sana Anko Maiti kwa hichi kitendo ambacho ameweza kumfanyia Halima na tayari ameshafahamika. Sasa wewe unadhani ni kitu gani ambacho baba yake na Halima atakwenda kumfanya Anko Maiti, kwa sababu Anko Maiti amejaribu kugusa mboni ya babake na kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unatamani sana kufahamu ni kitu gani ambacho kitakwenda kumkuta Anko Maiti kutoka kwa babake na Halima, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, na mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na kitu ambacho ninakwenda kukujuza kwamba Anko Maiti atakwenda kufanywa nini na babake na Halima. Tunachofahamu ni kwamba babake na Halima hatamani kabisa upuuzi katika familia yake, na ndio maana akanamuonya sana mama yake na KIPESILE na kumwambia kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na watoto wangu. Lakini mama yake na KIPESILE yeye alikuwa anajaribu katika namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba anamkomoa huyu mzee, lakini mpaka dakika za mwisho tunaona kabisa kwamba mama yake na KIPESILE amegonga mwamba kwa huyu mzee. Mara zote alipokuwa anajaribu kufight naye, basi mzee huyu amekuwa akimzidi nguvu. Sasa kwa huyu kijana wa mama yake na KIPESILE ambaye amejaribu kwenda kumuingilia Halima bila ridhaa yake, sijui kwa ridhaa yake, Halima mwenyewe ndiye anayejua kwamba walikuwa na ridhaa au si ridhaa. Kwa huyu ambaye amejaribu kwenda kumpa mimba Halima bila ridhaa ya mzazi, lakini pia bila kufuata utaratibu wa kupeleka posa au kupeleka barua kumuoa, basi kwa hiki kitendo ambacho amekifanya, nadhani anaweza akasababisha moto ukawaka tena upya, kwamba babake na Halima anaweza akapata hasira na kuamini kwamba mamake na KIPESILE ndiye ambaye amemtuma Anko Maiti kwenda kumtia mimba binti yake kwa kutaka kwamba ni kumharibia tu maisha huyo binti wa babake na Halima. Kwa babake na Halima hasira na kila kitu ambacho atakuwa nakiwaza ni kwamba mama yake na KIPESILE ndiye ambaye ameweza kumtuma kijana wake Anko Maiti, na sidhani kabisa kwamba Anko Maiti kama anamfahamu huyu mzee, huyu babake na Halima, sidhani kama anamfahamu na hajui kwamba huyu mzee ana moto kiasi gani, lakini mama yake na KIPESILE moto baba Halima anaufahamu vizuri kabisa. Kwa hiyo ukiwa kama shabiki wa movie hii ya KIPESILE, unadhani ni kitu gani ambacho kitakwenda kumkuta Anko Maiti baada ya kujulikana kwamba yeye ndiye ambaye amempa mimba Halima? Tuandikie comment yako hapo chini kwenye comment section na sisi tutakuja kupita nayo kama ilivyo. Lakini kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unatamani sana kuona episode inayofuata itoke kwa wakati zaidi, tafadhali naomba onyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.